Hii simulizi ni nzuri sana. Sijajua kama watu wametambua hilo. Sijui kama watu watakuwa wameshalitazama hilo. Lakini hii simulizi ni tamu sana mno. Sasa bwana, hii ni sehemu ya pili ya Yolanda. Tunazidi kusonga mbele msikilizaji. Mara mwisho tumeona ya kwamba Selu kamkatia simu Shamsa. Baada ya Shamsa kumwambia kwamba ampatie simu mume wake, yani Mr. Kari. Kwa alimwambia kwamba simu inakaribia kuzima chaji. Kwa hiyo alivyoambiwa kwamba mpe simu mume wangu haraka sana, akaona ya nini sasa? Ya nini mambo ya kumbuka? Cha kufia nini? Akaamua kukata simu. Kwa hiyo tunasonga mbele msikilizaji, tukumbuke pia tayari uzi wa nguo wa Shamsa umeshachukuliwa na aliyechukua tunamfahamu ni Belinda, mama wa Vero. Yote haya sijui amesababisha nani. Kuna comment moja niliona ya kwamba mtu ameandika ya kwamba kosa lipo kwa Belinda, kwamba kwa nini yani yeye anapewa pesa kila mwisho wa mwezi milioni 5, kierere cha nini? Ndugu yangu, hujawahi kusumbuliwa na mtoto kumtaka mzazi wake. Hiyo pesa, hiyo pesa mbona utaona ni upuuzi? Mzazi hapimwi na thamani ya hela. Basi tu, kwa hiyo tuendelee kufahamu mengi na tujifunze msikilizaji. Hii simulizi tamu. Tusonge mbele, langu jina Lucas Lumbasi. Sasa turejee Dar es Salaam. Shamsa alikuwa amekaa kwenye ile stuli ya dressing table, huku sasa anajiangalia kwenye kioo. Alikuwa amependeza mwenyewe, maana akajifanyia makeup na kuvaa night dress nzuri tu kwa ajili ya kumpokea mumewe. Alidhania atarudi leo leo, lakini kila akimpigia simu mume hapatikani. Selu naye kaongea naye kasema watarudi kesho, kwamba simu hazina chaji. Ile kauli ya wale wanawake wa saluni kuwa wanaume wote wanachiti ilizidi kuzunguka kwenye akili ya Shamsa. Alikumbuka jana wifi yake alivyomwambia kuwa hawana mama mkubwa anayekaa Dodoma. Na sasa hivi Selu katoka kumwambia kuwa mama mkubwa wao anaishi kijijini sana huko Dodoma. Shamsa alijiuliza ya kwamba haiwezekani ese, baada ya miaka 23 aje kunisaliti leo? Hapana, mume wangu hawezi kunisaliti. Lakini sasa yupo wapi? Haijawahi kutokea kuzima simu yake toka nimfahamu Mr. Kari. Kwa nini iwe leo? Ha? Kwa nini wanidanganye kuwa wapo kwa mama mkubwa ikiwa hawana mama mkubwa huko Dodoma? Basi Shamsa alilia sana. Alienda kupanda kitandani, akaanza kutafuta usingizi ambao hata haukutaka kuja. Hadi usiku wa saa 6 Shamsa bado alikuwa macho tu. Wakati Shamsa akiwa macho sasa, yani wakati Shamsa akiwa macho kwa Dar es Salaam, kule Dodoma kwa Belinda mambo yalikuwa ya moto. Usiku huo Belinda na Mr. Kari walitoka zao hotelini, huku kila mmoja akiwa na uchu na mwenzie. Waliingia chumbani bwana. Walipofika tu bila kupoteza muda, wakaanza kuvuana nguo. Sasa wanapeana dendele la taratibu mdomoni. Asubuhi Mr. Kari aliagana na Belinda, akamwambia atakuwa anakuja kila weekend. Belinda alisema sawa. Mr. alipotoka nje alimkuta Vero ameshajiandaa tayari kwa kumsindikiza baba yake uwanja wa ndege. Vero alipomuona baba yake alimkumbatia akamwambia kwamba dadi, natumaini hautotuacha tena safari. Mr. Kari akasema usijali mwanangu, utakuwa unaniona kila weekend, na pia jiandae wewe na rafiki yako mmoja unayemtaka msafiri mwende Paris mkatembee. Hii ni zawadi yangu kwako kwa kuhitimu chuo kikuu. Vero akasema, baba unasema kweli? Yani na mimi nitapanda ndege kwenda Ufaransa? Mr. Kari akajibu ndio. Basi Vero alifurahi sana, maana tokea azaliwa hajawahi kusafiri hata nje ya mkoa wa Dodoma, yani mkoa wa Dodoma tu, sembuse nje ya nchi. Basi waliosindikiza kina Mr. Kari uwanja wa ndege, kisha wao wakarudi nyumbani.
Vero alipofika tu nyumbani, alibadili nguo, akatoka kwenda kwa rafiki yake kuwapa habari njema za kuwa babake kaja. Sasa nyumbani wakabaki Belinda na Bikesi. Bikesi alimwambia mwanae ya kwamba hatimaye mwanangu umemweza bwana. Hebu niambie kwa urefu imekuwaje eh? Mbona mambo yameenda haraka hivyo? Belinda akajibu ya kwamba anti, yule mzee Timbatimba ni hatari sana. Huu mwanzo tu, soon tutahamia mjengoni da. Hebu njoo tunywe chai, nina mengi sana kukusimulia anti. Basi bwana, mtu na shangazi yake wakaenda mezani kunywa chai, huku Belinda anampa ubuyu wa huko kwa mganga. Sasa upande wa Dar es Salaam, mida ya asubuhi, Shamsa aliamka akaenda jikoni. Alimkuta dada wa kazi anaandaa chai. Shamsa alimwambia dada apumzike, ya ataandaa chapati anazopendaga Mr. Kari. Shamsa aliandaa chai mezani huku moyoni akijisemea kuwa atakuja mme wangu. Selu alisema watarudi na ndege asubuhi, kwa hiyo lazima atakuja tu mme wangu. Calm down. Tulia kabisa Shamsa. Atarudi tu, mwandalie chai. Alijipa moyo hivyo bibie. Ilipofika saa 4, Shamsa alisikia honi ya gari. Aliangalia dirishani ili ajue hiyo gari ni ya nani. Gate lilipofunguliwa aliona gari ya mmewe inaingia. Shamsa alijikuta anacheka tabasamu huku chozi la furaha linamdondoka. Basi haraka alitoka nje. Mr. Kari aliposhuka tu kwenye gari, mkewe alimkumbatia kwa nguvu, akasema mume wangu jamani, nashukuru umerudi, karibu. Mr. Kari akasema kwamba mke wangu nisamehe sana, nilifanya kosa kubwa kutokuchaji simu, kwa hiyo naomba usinifikirie vibaya. Shamsa akasema mume wangu, hayo mengine tutaongea baadaye tukiwa ndani. Cha muhimu kwangu ni kuwa umerudi kwangu salama kipenzi, karibu. Mr. Kari akasema asante mke wangu, haya twende ndani. Basi Shamsa alimshika mkono mmewe wakaanza kuelekea ndani. Kabla hajaingia ndani, walisikia honi nyingine nje huko. Geti lilipofunguliwa iliingia taksi na aliyeshuka hapo alikuwa ni binti mrembo sana wa kuitwa Yolanda Kari. Yolanda baada ya kushuka alisema surprise. Shamsa alishtuka sana, hakujua kama mwanae atarudi leo. Mama akasema, ha, Yolanda wangu umerudi. Yolanda akasema yes mom, wao. Wawili hao wakakumbatiana kwa furaha ajabu sana. Mr. Kari alimuuliza mwanae kuwa ulisema utarudi next week, mbona umewahi? Yolanda akajibu imekuwa bahati tu dad, nimeweza kufanikisha kila kitu jana. By the way, nimepigiwa simu na rafiki yangu yule Cecy. Akaniambia kwamba kampuni yao ya usafirishaji wa angani hapa nchini una uhitaji wa pilots, hivyo nataka kuanzia hapo, ndio maana nimerudi. Mr. Kari alimuuliza mwanae, ina maana unataka kufanya kazi hapa nchini ikiwa nje ya nchi kuna fursa zaidi? Yolanda akajibu, dadi, nataka kuanzia hapa nchini kwetu kwanza. Shamsa alifurahi sana kusikia hivyo na alimuunga mkono mwanae. Alimuita dada wa kazi akamwambia aingize vitu vya Yolanda chumbani kwake, kisha na wao wakaingia ndani. Shamsa alikuwa na furaha sana ya kumuona mwanae siku hiyo kiasi kwamba hata alisahau kabisa kuhusu huzuni aliyokuwa nayo before. Ujio wa mwanae akiwa kahitimu chuo kikuu uliujaza furaha moyo wake. Sasa usiku Shamsa alikuwa chumbani anaandaa kitanda ili walale. Alipigiwa simu na wifi yake yule Judy, nadhani unamkumbuka msikilizaji eh? Basi akapokea akasema, hello wifi, habari yako? Judy akasema salama, nimesikia pilot wetu Yolanda kaingia leo nchini. Shamsa akasema ndio wifi, party yake ni weekend hii usikose. Wifi Judy akasema siwezi kukosa hivi. Shamsa alijikuta anatamani kumuuliza wifi yake kitu. Sasa yani akauliza kwamba vipi ulifanikiwa kumjua huyo mama yenu mkubwa ambaye Mr. Kari alienda kumuona jana? Judy hapo alihisi kuwa kaka yake ana mchepuko huko Dodoma, maana haona ndugu yote huko. Akamwambia Shamsa kuwa nikija tutaongea vizuri kuhusu hili, sawa wifi yangu? Shamsa akasema unanitisha wifi, kuna nini? Wifi Judy akasema sie ni watu wazima, hivyo tutaongea kikubwa. Nakupenda sana, mimi siwezi kuruhusu balo lolote liharibu familia yako. Nikija tutaongea kama marafiki, sio mtu na wifi yake. Shamsa akasema sawa. Basi waliagana kisha simu ikakatwa. Jibu alilopewa Shamsa na wifi yake lilimfanya ahisi kuna kitu hakiko sawa. Asa muda huo huo aliingia Mr. Kari humo chumbani.
akamkuta Shamsa yupo kwenye dimbwi la mawazo. Mr. Kari alienda kumkumbatia mkewe, kisha alimpiga busu zito. Alimwambia kwamba vipi mke wangu, mbona kama upo sawa? Shamsa akasema nipo sawa mpenzi wangu, njoo tulale maana usiku wa jana ulikuwa mrefu sana kwangu bila uwepo wako. Mr. Kari akasema hata mimi mke wangu, haya tulale. Basi Mr. Kari alimsogeza mkewe hadi usawa wa kitanda akamlaza tena kimahaba tu, na mambo ya kikubwa akaendelea. Walifanya mambo yao, walipomaliza walioga wakalala huku wamekumbatiana. Wakati Mr. Kari kapitiwa na usingizi kabisa, Shamsa alifumbua macho akawa anamtazama mmeo usoni huku akiwa na maswali mengi kichwani. Shamsa alishuka kitandani akaenda kuchukua simu ya Mr. Kari. Alianza kuipekua ili aone kama atafuma chochote, ila hakuona SMS yote ya mapenzi. Alipoendelea kupekua alikuta chati za Mr. Kari. Alikuwa na chati na rafiki yake mmoja. SMS zao zilikuwa hivi. Sasa huyo rafiki alimuuliza Mr. Kari ya kwamba upo wapi Mr. Kari? Mr. Kari alijibu kuwa nipo Dodoma. Huyo rafiki akamuuliza kwamba huko unafanya nini au una mgodi mpya? Mr. Kari alituma emoji za kucheka kisha akamjibu ndio, nipo mgodini, narudi Dar kesho. Basi Shamsa alitabasamu baada ya kusoma chati hizo. Alijisemea kimoyomoyo ya kwamba mume wangu hajanichiti. Kumbe kuna kitu kingine kinaendelea huko Dodoma kuhusu mgodi jamani, ila hataki mimi nijue. Wewe unataka kunisurprise. Hakuna kibaki kinachoendelea kwenye penzi langu, ni mawazo yangu tu. Mume wangu ni yule yule na ananipenda vile vile. Upande wake mmoja aliusikia unamuuliza vipi kuhusu Belinda na mama mkubwa feki. Shamsa alikosa majibu. Alirudi kitandani akamkisi mume wake kisha naye akalala. Hakutaka kujistress. Maskini wewe Shamsa, hakuelewa nini maana ya mgodi kwa lugha za wanaume. Chumbani kwa Yolanda, binti alikuwa kitandani amejilaza huku anachati na rafiki yake Cecy ambaye ni rubani wa ndege hapa nchini. Waliongea mambo yao kisha walipomaliza binti Yolanda alilala. Usiku Yolanda alianza kuota ndoto. Ndoto ilikuwa hivi, Yolanda alikuwa mezani anachezea laptop yake huku akiwa anashushia na kahawa ya moto moto hivi. Sasa kuna ndege mzuri sana alikuja kutua kwenye dirisha la Yolanda, akaanza kumwimbia wimbo. Yolanda aliposikia sauti hizo nzuri, aligeuka akamwona huyo ndege mzuri. Kwenye mguu wa huyo ndege alikuwa amebeba karatasi kidogo, akakiacha hapo dirishani. Kisha ndege yule akaruka na kuondoka zake. Yolanda aliinuka kwenye kiti akaenda kuchukua ile karatasi akaifungua. Ila anaanza kusoma tu. Binti Yolanda alishtuka usingizini huku anaita ndege. Baada ya kuinuka ndipo aligundua kuwa alikuwa anaota. Kuna ndege kaja kumwimbia na kaweza kumwachia barua, lakini alipotaka kuisoma tu ndoto ikaishia hapo. Yolanda alijisemea kwamba nimemuota ndege mzuri, sijui alitaka kunipa ujumbe gani? Huwa naamini sana kwenye viumbe hawa. Basi binti akarudi kulala. Asubuhi Yolanda alitoka chumbani kwake akaja dining room. Hapo aliwakuta wazazi wake wanapata kifungua kinywa. Shamsa alipomwona binti yake alimiminia chai akamwekea na vitafuno ili ale. Yolanda aliwasalimia wazazi wake kisha alikaa kwenye kiti. Hakuonekana kuwa mchangamfu kama kawaida yake. Mr. Kari alimuuliza binti yake kwamba vipi mwanangu, hujapata usingizi mzuri leo au maana haupo sawa? Binti akajibu ndio daddy, nilikuwa naota kuna ndege mzuri alikuja akaniimbia wimbo kisha aliniachia ujumbe. Sikujua ujumbe ulisemaje, hivyo roho inaniuma sana. Shamsa kwanza alicheka kisha akamuuliza mwanae kwamba kwa hiyo wewe umekosa raha kisa ndoto eh? Wewe ni rubani bwana. Hivyo kuota vindege ndege ni kawaida, maana utakutana nao wengi sana huko angani ukianza kazi. Kauli hiyo iliwachekesha wote hapo hadi Yolanda mwenyewe alicheka. Basi Shamsa alimwambia mwanae kuwa kutakuwa kuna party weekend, hivyo awaalike rafiki zake na pia apate muda wa kufanya shopping binafsi. Yolanda alifurahi kusikia anafanyiwa party. Akasema nashukuru sana wazazi wangu kwa pongezi zenu. Kama mtojali naomba iwe weekend ya pili, maana Jumamosi sitakuwa na nafasi. Shamsa alisema hilo halina shida, cha muhimu uweke mambo yako sawa mapema. Binti akasema sawa mama. Basi waliendelea na chai. Ilifika Jumamosi, Mr. Kari alimwaga mkewe kuwa anaenda visiwani, kuna semina za wafanyabiashara wakubwa, kwa hiyo anaenda huko kuhudhuria. Shamsa alimjibu sawa, lakini kesho ndio party ya Yolanda. Mwanaume ambaye ni Mr. Kari akajibu najua mke wangu na siwezi kukosa, Ni rafiki zangu kutokea nje ya nchi watakuja kuhudhuria, hivyo andaa pati ya viwango. Nitarudi asubuhi mapema. Shamsa akasema sawa mume wangu, acha nijiandae kumpokea Wifi Judy maana anakuja leo. Kari akasema sawa. Basi Kari aliondoka na dereva wake Selu. Walienda hadi uwanja wa ndege wakakuta tiketi zao zipo tayari. Selu alipotizama tiketi yake aliona ni route ya kwenda Dodoma. Alimuuliza bosi yake kwamba bosi, tunaenda Dodoma tena kwa Belinda au? Bosi akajibu ndio. Selu akasema, bosi unataka kusema? Akaambia wewe nyamaza Selu bwana, wewe vipi wewe bwana? Utakiwa kunihoji bwana, mimi nikifanya maamuzi yangu bwana. Selu akajibu sawa bosi. Selu alibaki anajisemea kimoyomoyo kuwa ama kweli uchawi upo. Belinda kuna kitu kamfanyia bosi, hii sio kawaida. Basi muda wa safari ulipofika, walipanda ndege hao, safari ikaanza. Sasa huko Dodoma, Belinda alifanya maandalizi ya kumpokea Mr. Kari, maana waliahidiana kuwa kila Jumamosi atakuja. Bibi alisuka vizuri akapendeza. Mida ilipokaribia, Belinda na binti yake walienda uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea Mr. Kari. Mida ya saa 5 asubuhi, ndege aliyopanda Mr. Kari ilitua Dodoma. Wakaanza kushuka. Walikuwa ni marubani wawili na wasaidizi wao. Kumbe rubani mwenyewe aliyeirusha hiyo ndege kutokea Dar es Salaam hadi Dodoma ni binti Yolanda akiwa na mwenzie huyo Cecy. Yolanda alikuwa ni mwenye furaha sana sababu ndio mara ya kwanza kairusha ndege angani na kuitua salama. Yolanda alimwambia Cecy kuwa sikutegemea kama nitaweza Cecy. Cecy akasema kwamba Yolanda, nilikwambia utaweza tu, wewe ni super pilot. Yolanda akasema asante Mungu, unajua sijaambia wazazi wangu hili jambo, maana hili jambo nataka niwe surprise kesho kwenye party. Uone hizi picha nilizopigwa wakati narusha ndege. Cecy akasema kweli Yolanda atafurahi sana. Basi Yolanda na Cecy walikaribishwa sehemu ya kukaa ili wasubirie usafiri wao ufike uwapeleke hotelini kupumzika kwa leo. Sasa wakati Yolanda amekaa hapo, alimuona baba yake na Selu kwa mbali wakielekea nje kutokea kwenye ndege hiyo walioirusha wao. Yolanda alijiuliza, yule si ni baba yangu yule, kafuata nini Dodoma? Yolanda aliinuka akamwambia mwenzie kuwa nakuja sasa hivi nisubiri. Yolanda naye alielekea nje huko ambako babake anaelekea huko. Mr. Kari alipotoka nje aliwakuta Belinda na Veronica wamekaa sehemu ya kusubiri abiria. Mkononi walikuwa na maua yenye ujumbe juu yake. Vero maua yake yalikuwa na ujumbe ulioandikwa kwamba welcome dad. Na Belinda ua lake lilikuwa na ujumbe uliosomeka kwamba welcome usingizi wangu. We, Mr. Kari alisoma hizo jumbe zote huku anatabasamu. Alisema asante sana. Akamkumbatia binti yake Vero na kisha alimkumbatia Belinda, akampiga na busu zito la kwenye paji la uso. Selu alikuwa pembeni anatizama tu. Belinda alisema haya, twendeni tukapande gari my love, tuwahi nyumbani. Mr. Kari akajibu sawa. Mr. Kari akamshika Belinda kiunoni. Belinda naye alimwekea mkono Mr. begani. Hao wakaanza kuelekea eneo la parking kimahaba zaidi. Walitembea kama hatua tatu hivi, ndipo walisikia sauti nyuma yao ikiita daddy. Mr. Kari, Belinda, Vero na Selu wote waligeuka nyuma na ndipo alimkuta binti Yolanda akiwa kavalia vazi la pilot. Mr. Kari alishtuka vibaya mno. Alishikwa hadi na kumizi. Akasema, my daughter Yolanda. Yolanda kuamini macho yake kwa alichokiona. Bila hata utambulisho alijua hiyo ni familia nyingine. Aliita tena daddy, huku chozi linamdondoka binti. Yolanda kuamini ese. Sasa Mr. Kari alimwachia Belinda haraka, akasogea pembeni, yani kama kumkwepa, maana sio alikuwa ameshikana kimahaba. Yule dereva Selu alipoona Yolanda yupo kwenye hali ya sintofahamu, alimsogelea ili amtulize. Akaambia kwamba Princess Yolanda, njoo nikuelezee, haipo kama hivyo unavyoona. Yolanda kwa hasira alimchapa kibao Selu shavuni bila kujali ni mtu aliyemzidi sana kiumri. Alimwambia kwamba we Selu, mama yangu alikuokota mtaani ukiwa unauza karanga, akakuchukua kuwa houseboy wa nyumbani kwetu. Haikuishia hapo, ulipelekwa kujifunza udereva na hadi sasa unaaminika kuwa dereva wa familia yetu. Leo hii ni wa kumfanyia hivi mama yangu eh? Na kuomba ukirudi da usiende nyumbani, ondoka kabisa, nimekuachisha kazi mimi kuanzia leo. Selu hapo hapo alipiga magoti akasema, Yolanda tafadhali usinifanyie hivi. Bosi Mr. Kari, na kuomba ongee basi tafadhali sana. Na kuomba ongee na Yolanda tafadhali sana. Yolanda kujali kilio cha Selu. Aliwatizama Belinda na Veronica kwa hasira. Vero alimuuliza Mr. Kari ya kwamba daddy huyu ni nani? Yolanda kusikia Vero kamuita babake dad, Alizidi kuumia, akajua okay, kumbe hii anayoiona mbele yake ni familia kabisa, wala sio mchepuko tu. Mr. Kari alimsogelea mwanae Yolanda, akaambia kwamba subiri nikuelezee mwanangu. Yolanda hakutaka kusikia chochote kutoka kwa babake, alikimbia kurudi ndani huku analia. Mr. Kari hapo hapo alimwaga Belinda, akamwambia acha kwanza nimfuate binti yangu nimweke sawa. Kabla Belinda hajajibu kitu, Mr. Kari aliondoka kumfuata mwanae. Belinda alijisikia vibaya sana kuona Mr. kamkimbilia huyo mtoto wake, wao wameachwa hapo nje. Moyoni mwake alijisemea kuwa muda ukifika utaongea. Vero alimuuliza mamake kwamba mama, kumbe baba na mtoto mwingine, mbona hata hukuwahi kuniambia? Belinda akasema ndio mwanangu, babako ana mtoto na mke pia. Vero akasema nini? Kumbe ndio maana alikuwa mbali na sisi ndio? Belinda akasema ndio mwanangu, ila kwa sababu baba amebadilika, hayo ilikuwa ni ya zamani. Vero akajibu ina maana huyo binti yake ni wa muhimu sana kwake kiasi cha kutuacha sisi hapa kwa ajili yake. Belinda akasema ipo hivyo mwanangu, yule binti alichokiona kimemshtua sana, hivyo lazima baba yako akamweke sawa, kisha atarudi kwetu. Kwa hiyo akisharudi utamuuliza kile unachotaka, sawa eh? Tumsubiri hapa nje kwanza. Vero alijibu sawa. Belinda alimtazama Selu ambaye alikuwa kajinamia tu hapo. Akamuuliza vipi, mbona hujaenda na bosi wako huko ndani kujua kinachoendelea? Selu alisema siwezi tena kurudi kama Yolanda kashanifukuza, hata mamake akijua atanifukuza. Amri ya Yolanda mle ndani ni neno la mwisho. Belinda alifikiria akaona huu ni muda wa kumvuta Selu au upande wake yeye. Basi akamwambia Selu, usijali, kama bosi wako atakuacha karibu kwangu, mie nitakupokea. Mr. Kari anaweza kukuajiri kuwa dereva wetu. Kumbuka kwa sasa amesharudi kwangu mazima, hivyo na mie ni bosi wako pia. Basi Selu hakuwa na chaguo jingine, alisema sawa madam, ngoja tuone. Basi walibaki hapo nje kusubiri kama Mr. Kari atatoka nje. Mr. Kari alimfuata Yolanda kule ndani. Alipomfikia alimshika mkono, akamwambia nisikilize mwanangu. Yolanda kwa hasira akasema ya kwamba nikusikilize nini baba? Umemdanganya mamangu miaka yote hiyo, kumbe una familia huko Dodoma. Nimeishi nikidhani mimi ni mtoto wako wa pekee, kumbe una mtoto mwingine. Baba, ni aina gani usaliti huu baba?
Binti yangu, wewe unajua wewe kwa sasa ni mkubwa sana eh? Sio mdogo tena tafadhali. Hebu naomba basi kuwa hata na kifua kwenye hili. Baba yako mimi nitakwambia kila kitu.
Tunaambia nini baba? Jinsi ulivyoanza na mwanamke wako au jinsi alivyokuzalia mtoto? Tunaambia nini?
Yolanda kipenzi changu eh? Unataka nifanye nini sasa kama ni makosa tayari nimeshafanya?
Rudi nyumbani ukamweleze mama mwenyewe kuhusu ile jambo, akikusamehe basi na mimi nimekusamehe. Ila akikasirika akaondoka nyumbani, jua umenipoteza na mimi baba.
Hapana bwana. Mimi siwezi kumwambia hili mama yako. Maana ataumia sana bwana. Mimi siwezi bwana.
Basi mimi nitamwambia mimi mwenyewe.
Usifanye hivyo basi Yolanda. Tafadhali sana binti yangu eh. Baba yako mimi nimekosea. Na nakubali, ila usiharibu familia mwanangu.
Basi alikuja yule Cecy ambaye ni rafiki wa Yolanda, akamwambia Yolanda kuwa gari yetu ipo tayari, twende tukapumzike hotelini. Yolanda alisema sawa, nisubiri kidogo. Yolanda alienda kukata tiketi ya ndege ya kurudi Dar. Kisha alikuja kumpa babake, akamwambia kwamba naomba urudi nyumbani, tiketi hii hapa. Ukifika umwambie mama kila kitu, la sivyo kesho nikifika nitamwambia mimi na nitampigia simu jioni nijue kama kweli umerudi au bado upo huku na huyo mwanamke wako. Yolanda akamwambia rafiki yake haya tuondoke. Yolanda na Cecy walipotoka nje waliona kina Selu, Belinda na Veronica wapo na subiria tu hapo. Kikweli Yolanda alijisikia hasira sana. Yolanda na Cecy, kwanza Yolanda alijua bado wanamsubiria babake hapo nje. So walipotaka kwenda kupanda gari, Belinda alimwambia Yolanda, subiri binti yangu. Belinda alimshika mkono binti yake Vero, kisha alisogea naye karibu na Yolanda. Akaambia kwamba sijapenda namna mlivyokutana mtu na dada yake. Naitamani mngekutana kwa njia nzuri, ila ndio hivyo. Yolanda, nilikuwa nakusikia tu kutoka kwa baba yako tokea ukiwa mdogo. Leo ndo nimekuona, nimefurahi sana. Mimi ni mama yako mdogo na huyu ni mdogo wako Veronica. Mmepishana mwaka mmoja tu. Vero, hebu msalimie dada yako. Hayo maneno alimuumiza sana Yolanda. Yolanda akajibu ya kwamba Unaweza kuwa yoyote utakaye, kimada, hawara au mchepuko, ila mama yangu atabaki kuwa original Mrs. Kari forever. Na kingine, babangu hajawahi kuniambia kama nina ndugu, hivyo sitowatambua nyie hata dunia isimame. Veronica alimjia juu Yolanda akamwambia kwamba usirudie tena kumuita mama yangu kimada, la sivyo nitasahau kama wewe ni dada na nitakuvunjia heshima. Yolanda alimgeukia na huyo Vero akamtazama juu hadi chini, kisha akamwambia kwamba sitoshangaa ukinivunjia heshima binti. Kwani toka lini mtoto mchepuko akawa na heshima na adabu ikiwa mama yake tu ni mdangaji? Veronica kwa hasira aliinua mkono akataka kumpiga kibao Yolanda, ila Yolanda aliudaka mkono wa Vero na kisha akamwambia kwamba usithubutu tena kufanya hivyo. Natakiwa kutuliza akili yangu kesho niweze kurusha ndege, hivyo sina muda wa kugombana na wewe kipusa. Yolanda alienda kupanda gari huku akiwa na hasira mno. Wakaondoka na Cecy wake. Yale maneno aliyoongea Yolanda yalimuumiza sana Belinda. Ilibaki anajirudia rudia tu kwamba unaweza kuwa yoyote utakaye, kimada, hawara au mchepuko, ila mama yangu atabakia kwa originali Mrs. Kari forever. Yalimuumiza sana Belinda, akajisemea kimomoyo ya kwamba subiri tu we binti, utashuhudia nikiingia kanisani na baba yako kufunga ndoa baada ya huyo mama yako unayemuita originali Mrs. Kari kupotea duniani. Subiri mtoto, na kuacha salama ili ushuhudie hilo. Basi kwa upande wa Vero, naye alibaki anaugulia tu kichambo alichopewa kwa kuitwa ni mtoto wa mchepuko. Lakini kilichomuuma zaidi ni kuona mwenzie ni rubani wa ndege, huku yeye kahitimu tu bachelor ya nursing and midwifery, yani uguzi na ukunga. Vero alijisikia vibaya sana na wivu. Sasa baada ya gari aliyopanda Yolanda kuondoka, Mr. Kari ndipo alitoka nje akamwambia Belinda kuwa narudi da, tutawasiliana. Belinda alishangaa akasema, mpenzi, ina maana hatuendi tena nyumbani? Yaani mtoto wako mwenyewe amekushinda kiasi cha kumwogopa kiasi hicho?
Belinda, tutaongea sawa. Na wewe Selu, baki huku kwanza, mimi nikaweke mambo sawa kisha nitakwambia urudi.
Selu alijibu sawa boss. Veronica alikasirika kuona baba yake amemchagua Yolanda, ndio maana akaamua kurudi da, na wao wameishia kuachwa uwanja wa ndege. Alitupa yale maua aliyokuwa akayashika mkononi, kisha huyo alikimbia kwenye gari. Belinda aliumizwa sana na hilo, ila mbele ya Mr. Kari alijionyesha yupo sawa. Alimsogelea Mr. Kambusu kisha akamwambia, nenda ufike salama mpenzi wangu, tutawasiliana. Mr. Kari alisema asante Belinda. Mr. Kari alirudi ndani ya uwanja wa ndege na kina Belinda waliondoka zao. Wakati wapo kwenye gari, Yolanda alikuwa analia tu muda wote. Cecy alimwambia, nyamaza rafiki yangu. Yolanda akasema, sipo sawa Cecy. Yaani babangu ana familia nyingine jamani, miaka yote hii na amefanya siri tu. Cecy akasema, nakuelewa unavyojisikia Yolanda, ila we ni rubani. Nadhani umesoma na unajua katika sheria za rubani hutakiwi kuwa na stress wala huzuni. Yolanda akasema, ni kweli Cecy, ila hili limeniuma sana, nashindwa kujizuia. Sijui nifanyeje tu yani nirudi kwenye mudi yangu. Cecy alifikiria akapata wazo. Alimwambia dereva kuwa usitupeleke hotelini, tupeleke Kondoa kwenye makumbusho ya kihistoria, tutarudi huku mjini alfajiri ya kesho kujiandaa safari. Dereva alijibu sawa. Yolanda alimuuliza Cecy kuwa huko ndio wapi? Cecy alimjibu ni sehemu ya utalii, itakufanya uwe sawa kwa muda. Tukitembelea huko tutarefresh akili zetu ili tusije kuangusha watu bure kesho. Yolanda alisema sawa huku anatabasamu. Basi ngoma ikielekea Kondoa. Baada ya masaa matatu hivi kasoro walifika huko. Bila kupoteza muda walienda kutembelea huko kwenye historia ya michoro ya miamba kale. Kwa hakika vivutio walivyotembelea huko vilimpa furaha sana Yolanda, ikamfanya arudi kwenye nuru yake ya awali japo kidogo. Yolanda alipiga picha michoro ya kale iliyomvutia huko. Sasa ilipofika usiku waliandaliwa hema huko huko kwenye mapango ili wapumzike. Sasa usiku wakati wamelala, Yolanda alisikia sauti nzuri ya ndege akiimba nje. Yolanda alifumbua macho yake akaanza kusikiliza hiyo sauti nzuri ya ndege. Alifananisha hiyo sauti na ile aliyosikiaga kwenye ndoto aliyotaga, akaona kama ndio ile ile. Yolanda aliinuka, akafungua hema kisha akatoka nje ili amuone huyo ndege anayelia. Sasa alipotoka tu nje, mbele kulikuwa kuna mti, akamuona ndege mzuri mwenye nyoa za kumetameta yupo hapo anaimba wimbo.
Yolanda alifurahi sana, akasema, wow, you're so beautiful bird. My name is Yolanda. I'm happy to meet you. Basi Yolanda alifurahi, lakini ndege alionekana kutokuwa happy. Aliendelea kuimba wimbo wake kwa staili ya kunungunika mithili ya bundi. Yolanda akatulia tuli kumsikiliza huku anamtazama. Cha ajabu, Yolanda naye alijikuta analia wakati anasikiliza wimbo huo, licha ya kuwa hata hakuelewa kilichoimbwa hapo, ila alijikuta tu analia. Yule ndege alipoona Yolanda analia, aliruka akapaa zake. Yolanda alijifuta machozi yake huku anajiuliza kwamba kwa nini nimelia sasa? Kwani huyu ndege kaimba kitu gani? Yolanda airudi kwenye hema akamkuta Cecy ameamka na amewasha taa anamtafuta. Alipomuuliza ya kwamba Yolanda umetoka wapi na mbona kama unalia? Yolanda akajibu ya kwamba nilisikia ndege anaimba nikaenda kumtazama, lakini cha ajabu nimejikuta tu nalia, yani sijui yani alikuwa anaimba nyimbo ya huzuni maskini da. Cecy akasema, Yolanda, huku tulipo kuna mapori makubwa tu na vijiji ambavyo vina viumbe vya kila aina vipo. Kwa hiyo usingetoka nje kwa sababu ni hatari. Sasa unalia sababu ya ndege kaimba tu jamani kweli? Yolanda akasema sijui hata kwa nini nimelia. Basi walikubaliana kujiandaa kurudi mjini saa 9 alfajiri. Sasa huku Dar es Salaam mida ya asubuhi, Shamsa aliamka akamkuta mmeo amekaa tu kitandani. Alimuuliza, mpenzi, umewahi kuamka kulikoni? Mr. Kari alijibu tu kwa ufupi ya kwamba usingizi umeniisha mapema. Basi Shamsa akasema ya kwamba tokea jana uliporudi hujaongea chochote na upo mnyonge sana. Isitoshe Selu hajarudi. Yaani hujarudi naye au kuna kitu kimempata dereva wetu? Mr. Kari alimtazama mkewe huku moyoni anajiuliza, sijui nitaanzia wapi kumwambia mke wangu, siwezi mimi. Basi Shamsa akasema ya kwamba alafu Ifi Juhudi amefika jana na alisema na maongezi na wewe. Kari akasema sawa, ngoja niende kumuona. Mr. Kari aliinuka akatoka zake nje. Shamsa alichukua simu yake akampigia mtu hotelini akamwambia, naomba chakula kiwahi kufika leo ukumbini, sitaki uswahili wowote kwenye pati ya binti yangu. Akajibiwa sawa madam. Basi alipomaliza kuongea na huyo aliyempigia, designer wa nguo akamwambia alete nguo ya Yolanda haraka sana. Basi alipomaliza kuongea na watu wake alianza kutandika kitanda. Lakini ghafla Shamsa alisikia kitu kama upepo hivi umemkumba mwilini. Akaanza kuhisi baridi kali sana. Shamsa alishangaa sana maana ni hali ya ghafla. Alichukua jaketi akavaa, mara akaanza kujihisi kama anakosa nguvu. Shamsa alipiga simu kwa dada wa kazi akamwambia amletee maji ya kunywa chumbani. Alipomaliza tu kuongea na simu, Shamsa alijihisi kukosa nguvu kabisa hadi akashindwa kusimama mwenyewe, akadondoka chini. Kari alimkuta dada yake Juhudi sebleni. Alisema, "Oh dada Juhudi, karibu sana bwana. Kumbe umeshafika." Juhudi akasema, ndio, jana nilifika nimechoka hata sikukuona. Vipi mzima? Kari akasema, mimi mzima tu bwana. Vipi mwisho wa jambo? Juhudi akasema, wazima, sijui mama yako mkubwa wa Dodoma anaendeleaje. Kari alishtuka aliposikia hivyo. Haraka alimshika mkono dadake akatoka na nje. Juhudi na Mr. Kari walipotoka nje, Mr. alimuuliza dada yake ya kwamba nani kakwambia kuhusu hizi habari za Dodoma? Juhudi akajibu ya kwamba ni mkeo. Mkeo kaniambia kuwa wiki iliyopita ulienda Dodoma kuna mgonjwa. Aliniuliza mie nikamjibu sijui kitu.
Aiyo. Nimekuisha. Kumbe alikuuliza bwana. Sasa dada, mbona hukuniambia sasa?
Kari, hebu niambie huyo Belinda aliyekuja hapa akajitambulisha ni mtoto wa mama yetu mkubwa ni nani? Naomba usinifiche tu kitu kaka, sababu mimi najua kuwa hatuna mama mkubwa Dodoma.
Dada, mimi nitakwambia ukweli sababu unajua mambo yameshaharibika eh? Tayari sio siri tena. Muda wote atakuwa hadharani tu. Huyo Belinda ni mwanamke wangu na nimezaa naye mtoto mmoja kimakosa tu. Nini? Ndio dada. Na jana nilienda Dodoma kuwa naye faragha, ila sasa kilichonikuta huko ni hatari zaidi. Kumbe Yolanda ndo alikuwa rubani wa ndege niliyosafiria nayo. Na alitufuma uwanja wa ndege bana, mimi na huyo mwanamke na mtoto wetu.
Yolanda akawaona?
Ndio. Na ameniambia nirudi nimwambie mama yake ukweli wote. La sivyo atasema yeye atakapofika hili eneo.
Mungu wangu. Sasa Kari umefanya nini Kari? Ona leo ni siku ya kumpongeza mtoto, matokeo yake mnaenda kuiharibu jamani. Unadhani Yolanda akirudi akakuta hujasema kitu ataweza kumficha mama yake kweli?
Sijapenda mdogo wangu ulichomfanyia mkeo. Sijapenda hata kidogo. Mkeo kajitoa kwa ajili yako. Kakaa mbali na familia yake miaka yote hii kwa ajili yako. Ndio unamlipa haya kweli?
Dada bana, mimi yani hapa mimi naomba unisaidie tu dada. Yani sijui hata nifanye nini mimi.
Mara alikuja dada wa kazi huku anakimbia. Alipofika alisema, Madam Shamsa kadondoka chumbani, anaomba msaada. Basi Mr. Kari na Judy haraka walikimbilia ndani kujua nini kinachoendelea huko. Walipofika chumbani walimkuta Shamsa yupo chini huku anatetemeka mwili. Kari haraka sana alimuinua mkewe pale chini akamlaza kitandani. Lakini alishangaa sana baada ya kugusa mwili wa mkewe. Akauliza, kulikoni Shamsa, mbona mwili wako wa baridi sana? Kwani unasikia baridi kiasi hiki? Shamsa alijibu kwa anatetemeka akasema, ndio najihisi baridi kali. Naishiwa nguvu mume wangu. Judy alienda kuwasha hita ili ilete joto ndani. Mr. Kari alimpigia simu daktari akamwambia aje nyumbani mara moja. Shamsa alimuita wifi yake Judy akamwambia, tafadhali naomba uniombee maana wewe ni mama mchungaji wifi, sielewi. Judy alisema, sawa wifi yangu tulia, huenda hiyo hali imekujia kwa kupaniki sana kutokana na shughuli ya leo. Subiri nikuombee. Basi Judy alimwekea mkono wifi yake kwenye paji la uso akaanza kumwombea. Mr. Kari alitoka nje huku ana hofu sana juu ya mkewe kipenzi. Kila mara alikuwa anampigia simu dokta kumuuliza upo wapi, fanya haraka ufike. Yaani aliona kama anachelewa kufika. Muda huo aliingia taksi hapo nyumbani akashuka Yolanda. Mr. Kari alipomwona binti yake moyo ulimwenda mbio sana. Aliona sasa sijui itakuwaje. Alimkaribisha akasema, karibu binti yangu, kumbe umeshawasili da. Binti akasema, ndio nimefika, umeshaongea na mama? Kari alinyamaza kimya. Yolanda akarudia tena kuuliza, umeongea na mama?
Hapana, sijamwambia kitu.
Basi ngoja nikakusaidia kumwambia ajue kuwa na familia nyingine. Yolanda alipotaka kwenda ndani, babake alimzuia, akamwambia mama yako ana hali mbaya, kaugua tu ghafla. Hapa ndo tunamsubiri daktari aje amwangalie. Please, usiongee chochote, sio muda sahihi. Yolanda alishtuka akasema, mama yangu kapatwa na nini? Yolanda aliingia ndani haraka huku anaita mama. Alipofika chumbani alimkuta mama yake amelala kitandani huku Auntie Judy anamwombea. Yolanda akasema, mama yangu nini kimempata jamani? Mama amka, mwana hapa nimerudi. Shamsa aliposikia sauti ya binti yake alifumbua macho akamwambia, usilie mwanangu, nitakuwa sawa, ila shiriki kuniombea. Yolanda akasema sawa mama, na yeye akashiriki kwenye maombi. Baada ya dakika 5 hivi daktari alifika akawaomba kina Yolanda watoke nje ili amhudumie mgonjwa. Judy alimshika mkono Yolanda wakatoka nje. Dokta alianza kufanya kazi yake. Baada ya nusu saa dokta alitoka nje ya chumba cha Shamsa. Akakuta Mr. Kari, Yolanda na Judy wanasubiri kwa hamu hapo nje ya mlango. Dokta aliuliza kwamba vipi dokta, mke wangu ana tatizo gani? Dokta akasema nimemfanyia vipimo, kwa bahati nzuri hakuna shida. Naona ni uchovu tu na hali ya hewa imechangia. Kuna dawa nimempatia, nafikiri atakuwa sawa muda si mrefu.
Kwa hiyo haina haja kumpeleka hospitali, si ndio?
Haina haja boss, ila kwa sasa mwacheni apumzike.
Sawa daktari, asante.
Baada ya dokta kuondoka, Yolanda alitaka kuingia ndani kwa mama yake, ila babake alimzuia akamwambia sio sasa, tumeambiwa tumwache apumzike. Ila unaotaka kwenda kumwambia sio salama kwa afya yake. Yolanda alimtazama babake kwa muda, kisha akamwambia kwamba baba, nalijua hilo, siwezi kumwambia chochote, ila kwa sasa nataka ukae naye karibu tu. Basi Yolanda aliingia chumbani kwa mamake, Judy naye aliingia kuendelea kumfanyia maombi wifi yake. Sasa turejee huku Dodoma. Selu alikuwa sebleni amekaa, akakumbuka kuwa leo ni party ya Yolanda huko Dar. Basi alimpigia simu mlinzi wa nyumbani kwa Mr. Kari ili ampe story tu ya yanayoendelea huko. Basi Selu akasema, halo bwana security, naona mnajiandaa tu kwenda kula minofu jioni. Bwana security akajibu, minofu wapi ndugu yangu, hali sio shwari bwana, bi mkubwa kaamka anaumwa. Selu akasema, nini? Madam Shamsa anaumwa? Anaumwa nini hicho? Yaani wapo hospitali au? Security akajibu, nasikia kaanguka tu ghafla, ila dokta kasha kuja kumuona, ndio tunasubiri hapa kama ataamka salama party endelee. Selu akasema, du, basi naomba nifahamishe kwa lolote mdogo wangu. Security akajibu sawa. Selu alipomaliza kuongea na simu, Belinda alikuja fasta fasta sasa akiwa akajifunga kanga ya kifuani tu. Akasema kwamba Selu vipi? Nimeshtuka, Mr. wangu anaumwa huko au? Selu akasema hapana, ni Madam Shamsa. Belinda aliposikia hivyo moyo ulifanya kwatu. Sasa Akauliza, Shamsa anaumwa nini tena? Selu akasema sijui, nasikia kaanguka tu ghafla, na leo ilikuwa ni pati ya Yolanda, kwa hiyo sijui hata itakuwaje. Basi Belinda alisema pole yao. Kisha huyo akaenda chumbani kwa anti yake Bikesi huku anatabasamu. Sasa Selu baada ya kuambiwa kuwa Madam Shamsa anaumwa alikosa raha, sababu huyo ni kama mama ndio aliyemwokotaga barabarani akampa hifadhi nyumbani kwao. Hamu yote ya kuangalia TV ilikata. Selu akainuka kwenda chumbani. Sasa wakati anaenda chumbani kwake kupumzika, alipita koridoni chumba cha anti Bikesi, akasikia kama vicheko hivi ndani yake. Sasa Selu alisimama kwa nje kusikiliza, maana alifahamu kabisa taarifa aliyompatia Belinda ni taarifa ambayo si nzuri. Sasa hata kama ameenda kumpa taarifa Bikesi, ina maana wao hata wasikitiki. Yaani kwa nini waanze kucheka? So Selu alisimama kwa nje kusikiliza. Humo ndani maongezi yaliendelea. Bikesi alimuuliza Belinda, vipi, mbona umekuja na cheko la ghafla? Belinda akasema, anti, anza kufurahia ushindi. Ushindi upo njiani. Yaani sasa hivi Shamsa atatoka huko. Basi Bikesi naye alifurahi kusikia hizo habari. Sasa nje ya mlango, Selu alisikia mazungumzo yote. Wakati huo huo mlango wa chumba cha Veronica ulifunguliwa, akatoka Vero. Vero alimkuta Selu kasimama kwenye mlango wa chumba cha Bikesi kama mtu aliyekuwa anasikiza umbea. Alimuuliza kwamba wewe Selu unasikiliza nini hapo? Selu akasema nilikuwa tunapita. Basi Selu aliingia chumbani, hakuendelea tena kusikiliza umbea. Sasa huku da, mida mchana mchana hivi, Shamsa aliamka akamkuta binti yake amekaa karibu yake huko analia. Na pembeni alikuwepo wifi yake Judy. Alimwambia kwamba mwanangu, saa ngapi sasa hivi? Bado tu hujajiandaa, leo ni pati yako. Binti akasema ningewezaje mama kujiandaa na pati ikiwa mama yangu amelala hapa? Mama akajibu sijali, nipo sawa. Nenda ukatayarishwe, tutachelewa ukumbini. Mimi nipo sawa kabisa. Shamsa aliinuka kitandani akasimama ili kumthibitishia mwanae kuwa yupo sawa. Yolanda alipoona hivyo aliacha tabasamu. Akasema sawa mama, ngoja nikavae. Baada ya Yolanda kuondoka, Shamsa alianza kuyumba, akataka kudondoka ila wifi yake alimwahi kumdaka. Alimwambia kwamba Shamsa, haupo sawa kipenzi. Hebu tuahirishe tu ipati. Shamsa akajibu ya kwamba hapana wifi, pati lazima iwepo, ni siku muhimu sana kwa binti yangu. Sasa wifi Judy akasema kwamba unajisikiaje sasa hivi? Shamsa akajibu sipo vizuri wifi, ila naweza kujikaza kwa muda ili hii siku muhimu ya binti yangu ipite. Kisha nitaingia kwenye mfungo maalum, maana sio hali ya kawaida hii wifi yangu. Sijawahi kujisikia hivi toka nizaliwe. Basi wifi Judy akasema ni kweli wifi, binti yako kamaliza chuo na sasa ni rubani, hivyo husda na vijicho havikosi. Shamsa akasema ni kweli wifi. Judy akasema vipi, hawapigii simu ndugu zako kuambia hali yako? Shamsa akasema toka siku niliyobadilisha dini kuwa Mkristo ili niolewe na kaka yako, ndugu zangu walinitenga mazima na kunitoa kwenye ukoo, hivyo hata nikiwaambia hawatujali chochote. Judy akasema pole sana wifi yangu, sijali, mimi nipo na sitorudi Moshi hadi uwe sawa. Shamsa akasema asante wifi, ila nina ombi moja kwako, ni Yolanda. Naomba kama likinikuta lolote basi umshike Yolanda wangu kama mlivyonishika mimi tokea nilipoolewa kwenu. Shamsa aliongea kwa hisia huku chozi likimtoka. Judy alimwambia unaongea nini wifi? Hakuna lolote litakalo kukuta. Yaani ninasema hakuna lolote litakalo kukuta kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ndio mwokozi wetu na yeye ndio atakayetuokoa kwenye haya yote. Shamsa akasema amina. Judy akasema haya, ngoja nikupozee maji sasa kwenye bath shower ili ukaoge. Shamsa akasema hapana wifi, mimi nahisi baridi sana, nitaoga tu tukirudi kwenye party. Judy akasema sawa. Sasa huko ukumbini mida ya jioni, wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki walifika ukumbini. Kulikuwa ambako ni sehemu ndio kwa kumeandaliwa party ya kumkaribisha binti Yolanda. Familia nayo iliingia ukumbini. Yolanda aliingia huku kamshika mkono mama yake. Mr. Kari aliingia na dada yake. Hakika Yolanda alikuwa amependeza sana kiasi cha kufanya wanaume wengi kumtolea macho. Wapo wageni waalikwa ambao wana vijana wao, hivyo walitamani Yolanda awe mkamwana wao. Walivutiwa na jinsi alivyokuwa mrembo na msomi. Kabla ya chochote kuanza, Yolanda aliomba kuwapa zawadi wazazi wake. Basi ikawashwa skrini pale iliyokuwa mbele na pembezoni kwa ukumbi, kila mtu akawa anaiona. Hapo zilianza kupita picha kwenye skrini hizo za Yolanda alipokuwa anarusha ndege jana na leo. Shamsa alishtuka sana.
Maana hakujua kama binti yake alipomwaga anatoka jana alienda kurusha ndege. Yolanda alisema kwamba najua mama yangu utakuwa umeshangaa sana, ila nataka ujivunie kuona binti yako baada ya kutoka tu masomoni. Kampuni ya ndege imeniamini na kunipa jukumu la kupeleka abiria Dodoma siku ya jana na leo kuwarudisha Dar es Salaam. Nimeweza mama yangu, asante sana. Basi Yolanda alikuwa anaongea huku anamtazama mama yake tu. Baba yake hata hakumtaja maana alikuwa na hasira naye. Shamsa alishindwa kujizuia furaha yake kuona mwanae kaanza kurusha ndege. Aliinuka kwenye kiti akaanza kumsogelea pale ili amkumbatie, lakini kabla Shamsa hajamfikia binti yake, alianza kujihisi kuishiwa nguvu na alianza kupepesuka. Yolanda na Mr. Kari walimkimbilia Shamsa wakamshika ili asidondoke chini. Yolanda alikaa chini akamkumbatia mama yake huku anamuuliza kwamba mama, uko sawa? Mama akajibu ndio mwanangu, na usisahau ya kwamba nakupenda. Kisha Shamsa alifumba macho yake. Yolanda alipiga kelele sana. Alipaniki baada ya kuona mama yake amefumba macho. Basi watu wa First Aid waliingia kumchukua Shamsa wakaenda naye kwenye gari. Familia nayo ilitoka nje, hakuna tena aliyekuwa na mudi ya party. Wageni walikuwa walibaki wanaulizana kulikoni jamani. Wahudumu wa First Aid baada ya kumfanyia uchunguzi wa awali waligundua kuna kitu hakipo sawa. Hivyo walimwambia Mr. Kari kuwa tunaelekea hospitali, hali sio nzuri. Yolanda naye alipanda kwenye gari aliyolazwa mama yake, wakaondoka kwenda hospitali huku analia njia nzima. Mr. Kari na dada yake Judy nao waliingia kwenye gari wakaifuata ambulance iliyombeba Shamsa. Sasa alipofika hospitalini, Shamsa alikimbizwa wodini. Kina Yolanda walibaki nje kusubiri huku kila mmoja akiwa haelewi. Baada ya nusu saa kupita, daktari alimuita Mr. Kari ofisini kwake. Mr. Kari aliingia akamuuliza daktari nini shida. Daktari alimuuliza Mr. Kari ya kwamba chanzo cha ugonjwa ama cha mgonjwa kuanguka ni nini. Basi Mr. Kari akasema ya kwamba asubuhi alisema anasikia baridi kali, nikamuita daktari akaja kumweka sawa. Jioni tulienda kwenye party ya mtoto wetu, kufika huko ndo akadondoka kwa hata sijui. Basi daktari akasema, Mr. Kari, wewe ni mwanaume, hivyo unapaswa kuwa jasiri. Mkeo alifikishwa hapa akiwa tayari ameshatutoka, yaani alikufa pale pale, hawakutaka kuambia tu. Mr. Kari moyo ulishtuka sana baada ya kusikia hivyo. Yaani kwamba wahudumu wale wa first aid walijua kabisa hali sio hali, wakaona tu ngoja kuepusha shari wampeleke huko hospitali kuthibitisha zaidi. I say Mr. Kari alishtuka sana, na daktari alimwambia kwamba ndio hivyo Mr. Kari, pole sana na nakuomba uwe jasiri. Mr. Kari alishindwa kuuvaa ujasiri wa kiume. Aliinuka kwenye kiti huku chozi linamdondoka. Akasema hapana, mke wangu hawezi kuniacha dokta. Hapana kabisa. Alilia kwa nguvu Mr. Kari. Sasa Yolanda na Auntie Judy walikuwa nje ya chumba hicho cha daktari, wakasikia sauti ya Mr. Kari akiwa analia. Walifungua mlango wakaingia chumba cha daktari huku akiwa kwenye hali ya sintofahamu. Sasa Judy alimuuliza mdogo wake, vipi, mbona unalia hivyo Mr. Kari? Mr. Kari alijibu ya kwamba dada, Shamsa wangu kaniacha dada, siwezi mimi. Yolanda kusikia hivyo, we alipiga kelele kali sana za kuita mama. Binti alihisi kuishiwa nguvu na hapo hapo akadondoka chini akapoteza fahamu. Sasa baada ya siku tatu mipango ilikamilika rasmi ya kumzika Shamsa kwenye nyumba yake ya milele. Sasa upande wa kuondoa, siku hiyo Belinda alienda kuondoa kwa mzee Timba Timba. Alipofika alimwambia babu kuwa uliniambia siku atakayozikwa yule mwanamke basi nije, ndio nimekuja leo babu, leo wanamzika. Mzee Timba Timba alimwambia karibu sana, karibu ujionee mwenyewe kazi yako. Basi mzee huyo aliinuka akaenda kuchukua chupa fulani hivi mfano wa chupa soda, akaja nayo kwa Belinda. Alipofika aliiweka ile chupa mbele ya Belinda, kisha akamuuliza unaona nini humo ndani ya chupa? Belinda aliangalia ndani ya hiyo chupa vizuri, ila hakuona kitu. Alisema sijaona kitu babu. Mzee Timba Timba alichukua unyoya akaupangusa kwenye macho ya Belinda. Belinda baada ya kuguswa na ile nyoya, alipotupa jicho tena kwenye ile chupa, alimuona Shamsa huyu hapa. Alishtuka sana, maana Shamsa alikuwa ni mdogo sana kiasi cha kutosha kusimama ndani ya ile chupa. Basi Belinda alishtuka akasema, babu, Shamsa yupo humu ndani? Aliongea anatetemeka Belinda. Babu akasema ndio, humu ndio nyumbani kwake kuanzia leo.
hadi siku utakaoamua wewe kumuua mazima. Basi bwana, Belinda akasema, babu, yani hawezi kutoka humo, si ndio? Babu akasema hawezi kutoka na hakuna wa kumtoa sababu haonekani na mtu yoyote kwenye macho ya kawaida. Shamsa akasema, kwa hiyo humo ataonaje asanoendelea kule nyumbani kwake da, eh? Kama nilivyokuambia awali, nataka ateseke, aumie, yani akiniona mimi na Mr. Kari tupo pamoja kama nilivyoumia mimi kwa miaka 22. Babu akasema kazi ya kwanza imeisha. Inayofuata baada ya siku 7 kupita, nenda uniletee mchanga wa nje ya hiyo nyumba ya Mr. Kari. Mchanga utoke kwenye pembe zote 4 za nyumba. Huo ndio nitautumia kuivuta ile nyumba hapa karibu ili huyu hawa anaona kila kinachoendelea kule. Belinda akasema, babu, sijaelewa, yani pembe 4 kivipi? Babu akasema, yani nenda kila pembe ya nyumba uchote mchanga kwa nje. Belinda akasema, sawa babu, nitauleta. Na vipi kuhusu mimi na Mr. Kari? Nataka anipende sana na anichukue tukaishi pamoja, yani anioe kabisa. Babu akasema ya kwamba Belinda, kiukweli moyo wa Mr. Kari na uona umefungwa kwa mkewe, hivyo hawezi tena kukupenda, sitaki kudanganya. Ila ile dawa ambayo nilikupa uogee ndio ngao yako. Itakusaidia kumpumbaza muda wote na kupata unachotaka kwake. Yaani upendo wako wewe utakuwa ni wa ile dawa. Yaani ukiacha kutumia basi umekwisha. Utakuwa unaogea kila siku ili umpumbaze akili yake. Na utakachotaka basi itabidi afanye. Ogele dawa huku unamuita jina lake. Akimaliza maombolezo ye mwenyewe tu atakutafuta wewe, wala hata usimpigie simu hadi akutafute. Basi Belinda aliitikia sawa, japo kimoyo aliumia sana. Alitamani Mr. ampende sana kwa moyo wote, lakini ndio kashaambiwa haiwezekani, ataishi kwa upendo wa dawa na kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya siku 7 kupita, siku hiyo jioni Belinda alienda uwanja wa ndege akasafiri kuelekea Dar es Salaam. Sasa walipofika abiria wakashuka na kuanza kuondoka. Rubani Cecy ambaye ni shoga Yolanda ndo aliyekuwa na ruti ya hiyo ndege. Sasa alimuona Belinda uwanja wa ndege kwa mbali wakati wa kutoka. Sasa kuuliza kwamba huyu si ndio mchepuko wa babake Yolanda, sasa amefuata nini da? Basi akapotezea na kuendelea na mambo yake. Belinda alifika hotelini akaanza kuwaza atawezaje kwenda kuchukua mchanga nyumbani kwa Mr. Kari ikiwa kuna kamera za ulinzi nje na ndani. Sasa baadaye alipata wazo la kufanya. Usiku ulipoingia, Belinda alitoka akaenda kwenye duka moja la nguo za stara. Alinunua baibui pamoja na nikabu akavaa, alivalia hapo hapo dukani. Alipomaliza aliita taksi akamwelekeza ampeleke huko kwa Mr. Kari. Sasa upande wa makaburini, mida ya usiku katika eneo la makaburini alikuwepo Yolanda ambaye alikuwa analia kwenye kaburi la mama yake. Yolanda alisema, mama, kwa nini lakini ile siku uliyoisubiri kwa hamu ili unipongeze mwanao ndio siku ulioondoka kwenye maisha yangu? Tawezaje mimi mama? Alia sana Yolanda huku analalamika. Mara aliona mwanga wa tochi kutokea nyuma yake. Alipogeuka aligundua kuna mtu anakuja, ila kumjua ni nani sababu ya giza. Mtu huyo alipomkaribia ndo alimjua alikuwa ni rafiki yake Cecy. Yolanda alipomwona rafiki yake aliinuka akaenda kumkumbatia huku analia. Cecy alimwambia kwamba Yolanda, baba yako kanipigia simu akiwa na wasiwasi sana juu yako. Hakujua upo wapi, nikahisi tu utakuwa hapa. Lakini nashangaa kwa nini upo hapa usiku wote huyu Yolanda, tena peke yako. Yolanda akajibu Cecy, kwa watu wengine wanaona ni wiki imepita, lakini kwangu ni kama jana tu, sijawahi kusahau Cecy. Nitawezaje mimi bila mamangu? Kinachoniuma zaidi ni kuwa akaondoka kaniachia hii siri nzito moyoni mwangu, naumia sana. Mimi sikuweza kumwambia ukweli. Najihisi na mimi nina hatia ya kumdanganya kama alivyofanya baba. Cecy akasema, Yolanda, mama yako hajafa sababu ya hiyo siri. Kwa nini sasa unajutia? Na unafahamu kabisa mimi rafiki yako nilimpoteza mama siku aliyokuwa ananizaa. Nimeelewa na mama na bibi tokea nikiwa mchanga. Mateso niliyopitia najua mimi. Yolanda, shukuru wewe mama yako walau ameweza kukusogeza hadi umekuwa. Basi Asinali jikuta anaanza kulia. Ikabidi sasa Yolanda anyamaze, aanze kumbembeza rafiki yake. Basi baada ya kunyamaza walitoka humo makaburini wakaenda kupanda gari. Sasa muuliza Yolanda, twende wapi, kwangu au kwenu? Yolanda alisema twende kwako tu.
Nitamjulisha baba kuwa nipo sawa. Cecy akasema okay. Basi Cecy aliwasha gari wakaanza safari. Walipokuwa njiani, Cecy alimwambia Yolanda kuwa nina ujumbe wako kutoka kwa mkurugenzi Jamal. Yolanda aliposikia hilo jina la Jamal, alitabasamu kisha akasema sipo kwenye mudi hiyo. Tutaongea asubuhi kuhusu huyo mtu. Cecy akasema lakini kumbuka unahitaji faraja sana kwenye kipindi Yolanda. Kwa nini usimpe nafasi Jamal, anakupenda sana? Yolanda akasema Cecy, nimekwambia tutaongea asubuhi kuhusu huyo mtu. Cecy akasema lakini umetabasamu uliposikia jina lake. Yolanda alimtazama Cecy. Cecy akasema sawa mama, nafunga mdomo. Alafu nimekumbuka bwana, leo nimemuona ule mchepuko wa baba yako. Amekuja da. Tena yani kaja na ndege niliyoirusha mimi. Yolanda akasema nini amekuja? Bila shaka baba ndio kamuita ili wajivinjari eh. Hem, geuza gari Cecy, twende nyumbani. Cecy akasema Yolanda, hebu usifanye bwana, tulia kwanza. Yolanda akasema sitaki bwana. Vipi kama mwanamke yupo nyumbani sasa hivi analia kitanda cha mama yangu? Twende nyumbani sasa. Kama hutaki nishushe hapo kituoni, mimi nitachukua taksi. Basi Cecy akasema basi sawa mpenzi, tutaenda huko kwenu maana kesho sina ruti kazini, hivyo tutakuwa wote. Cecy aligeuza gari wakaenda njia ya kuelekea kwa kina Yolanda. Sasa nyumbani kwa Kari ilikuwa ni mida ya saa 5 hivi inaenda saa 6 usiku. Belinda alishuka kwenye taksi nje ya nyumba ya Mr. Kari huku akiwa kavalia nikabu. Alimwambia dereva aende akamsubiri mbali kidogo. Baada ya taksi kuondoka, Belinda alisogea hadi kwenye pembe ya nyumba akataka kuchutama ili aanze kazi yake, ila ghafla aliona kuna gari inakuja. Alihisi ni mpita njia tu, hivyo alisimama ili gari hiyo ipite kwanza. Sasa bwana, kumbe gari hiyo ilikuwa ndio ya Cecy na shoga yake Yolanda, nao wakiwa ndio wanakuja hapo nyumbani. Cecy alimuuliza Yolanda, huyu nani? Mbona kavaa manguo hadi usoni na amesimama kwenu? Yolanda akajibu, sijui, hebu twende ukapaki mbele kidogo, fanya kama unapita. Cecy akasema sawa. Kina Cecy waliipita nyumba, wakaenda kusimama mbele kabisa. Belinda alipoona gari imeshampita alijua inaendelea huko mbele na safari zake, hivyo hakuzingatia tena. Mwanamama alichuchumaa akaanza kukusanya mchanga akatia kwenye mfuko. Alipotoka hapo alienda pembe ya pili akachukua, akaenda tatu akachukua, akaenda nne akachukua. Alipomaliza aliufunga ule mfuko wake vizuri akainuka. Ila anageuka nyuma sasa ili atizame usalama wa kuondoka hapo. Alishtuka kuwakuta Yolanda na Cecy hawa hapa nyuma yake. Wamesimama wanamtazama. Msikilizaji, ulishawahi kusikia story kuhusiana na kwamba labda mganga aliyekuroga amefariki? Ama ulishawahi kusikia story ya mrogaji kakosea masharti? Adhabu yake huwa ni nini? Nadhani huwa ni inamrudia, mambo anamrudia mara mbili eh? Sasa basi, ni masharti ya mganga aliyopewa kwamba aende akakusanye mchanga pembe nne za nyumba, na tayari amefanikisha. Sasa ile kugeuka aondoke, watoto hawa hapo amemuona. And of course Cecy na sana sana Yolanda ana wasiwasi sana na huyo mtu. Sasa kwa kitendo cha kukuta amekusanya mchanga hengo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unadhani pale kichwa chako tu hata kama hujawahi kujua mambo ya dunia, unadhani utafikiria nini? Alafu mbaya zaidi Belinda ndo amevaa minguo ambayo inaweza kumpa hofu mtu yoyote. Sasa Belinda atatokaje humu ndani ili kuweza kutimiza masharti aliyopewa na mganga? Na kama ndo atakuwa amekamatwa. Tukutane sehemu inayofuata tuweze wote kujua Belinda amefanyaje fanyaje mpaka akatoka kwenye mikono ya Yolanda pamoja na Cecy. Na je, japo amejifunika sura, lakini Yolanda pamoja na Cecy walimtambua aliyeko humo ndani ni Belinda ambaye ni mwanamke wa baba yake. Tutakapokutana hapa tutafahamu sasa Belinda ametokaje humo ndani na je aligundulika ama vipi. Jamani, haya ndio maisha. Usije ukahisi ni simulizi tu. Yote ni kwa sababu wewe upo sehemu salama na hajakukuta. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi, mtayarishaji asiyezungeza. God be with you till we meet again. Bye bye.